Just minding my business. By the way, Diana Rose anapenda attention. Alijua kituongelea tutamuongelea, ndio tumekupea umbwa wewe gasia takataka. Diana Rose utaniambia nini? Na Roy alisema ndugu yako alisema ulikuwa mwizi.
Swali lingine hapo nikuje ni
Ndugu yake Roy alisema Diana Rose alikuwanga mwizi, alikuwa anabanga masuruali kwa shule huyu. Alianza kitambo huyu. Walai, Roy alisema Diana alikuwanga mwizi kwa shule, alikuwa anabanga masuruali. Kaulizeni Nyako.
Chokozi, sisi tulikuwa tuna analyze vitu zetu asubuhi. Mbona Diana Rose inamuhusu?
Lakini si nyinyi nanyi si mnajua ile lazima aongelee watu, lakini si hata nyinyi inakuwaga hivyo
Mbona
Ati imagine
hata zenu.
Diana Rose
Lazima aongelee watu ile ndo apate kuishi.
Diana Rose akapiga simu. Network yangu ndio mbaya au?
GIGY, habari zenyu?
Network yangu
GIGY, habari.
Mzuri, habari.
Ni yake.
Na venye nilikuwa nimeacha nimepigiwa.
GIGY, GIGY,
E, ni mimi.
GIGY,
Naam.
GIGY, GIGY ndakuchapa. Mimi na tuko na vita na wewe WhatsApp. GIGY,
Nimekuja nimepata wamenipigia calls calls, hata mimi sisikii.
ni mimi. GIGY ni mimi. GIGY ni mimi, unajua kenye nataka. Tutakosana.
Diana Rose ameniroga, hata network yangu si nzuri. Mimi
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Fira mamako na bado hata nitamfuata kwa kaburi nitamfira mbwa wewe paka mweusi mtoto wa malaya.
Nikwambie GIGY Dola, Diana Rose na Bongo hawakuwa wanapatana, lakini juu aliona Boscan amekuwa cool na yeye akakuja na suruali TikTok ndiye apendwe. Takataka wewe. Ndio maana hata Buda Boss alitoroka kuma yako. Nasikia Buda Boss alikimbia miguu niponye kwa motel. Tunatombwa usiku Diana Rose kufa.
Ati Diana Rose ni wa kutusema sisi mbwa wewe malaya mzee.
Bibi kuleta mdomo yake Uganda.
Alafu Diana Rose ujue, Diana Rose ujue sijakutusi hapo, nimekusalimia. Count me out of your mouth. Count me out of your mouth.
Mama Sita.
Ona huyu umbwa malaya alikuja kutangaza ndugu yake ana virusi, ye mwenyewe amesahau kujipima. Guys, me I was just minding my business. By the way, Diana Rose anapenda attention. Alijua kituongelea tutamuongelea, ndio tumekupea umbwa wewe gasia takataka. Diana Rose utaniambia nini? Na Roy alisema ndugu yako alisema ulikuwa mwizi.
Swali lingine hapo nikuje ni
Ndugu yake Roy alisema Diana Rose alikuwanga mwizi, alikuwa anabanga masuruali kwa shule huyu. Alianza kitambo huyu. Walai, Roy alisema Diana alikuwanga mwizi kwa shule, alikuwa anabanga masuruali. Kaulizeni Nyako.
Chokozi, sisi tulikuwa tuna analyze vitu zetu asubuhi. Mbona Diana Rose inamuhusu?
Lakini si nyinyi nanyi si mnajua ile lazima aongelee watu, lakini si hata nyinyi inakuwaga hivyo
Mbona
Ati imagine
hata zenu.
Diana Rose
Lazima aongelee watu ile ndo apate kuishi.
Diana Rose akapiga simu. Network yangu ndio mbaya au?
GIGY, habari zenyu?
Network yangu
GIGY, habari.
Mzuri, habari.
Ni yake.
Na venye nilikuwa nimeacha nimepigiwa.
GIGY, GIGY,
Ni mimi.
Alex. Gigi,
Naam.
Gigi ndakuchapa. Mimi na tuko na vita na wewe WhatsApp. Gigi,
Nimekuja nimepata wamenipigia calls calls, hata mimi sisikii.
ni mimi. Gigi ni mimi. Gigi ni mimi, unajua kenye nataka. Tutakosana.
Diana Rose ameniroga, hata network yangu si nzuri. Mimi hata sisikii. Hebu nizimishe.
Gigi,
Diana Rose huyu.
Dakai. Gigi.
Section na sisi wenye tuko guest tukiaddress mnasikia vizuri ama?
Aya, hapo mnanisikia? Mnanisikia?
Eh, tunakusikia.
Tunakusikia na tunakuona poa.
Network yangu ijakuwa poa, ilikuwa ina gwara gwara.
Lady Jacqueline, jaji, acha kwanza nipige Gigi alafu mimi nishuke, sina issue mingi. Gigi wewe, nisipokuona WhatsApp leo nitakuja Uganda, nitakuja Uganda na mguu.
Naenda kukuangalia, naenda kuangalia saa hii. Unaona, usiongee hivyo ati utakuja na mganga na Uganda na mguu. Nataka kuprove Diana Rose amesema mimi ni msiagaji. Hebu nakupigia.
Hapana, Gigi, tupatane aki WhatsApp, naenda kesho.
Lakini Gigi, lakini Gigi, tukikuwa kwa vita za Idi Amin, hao watu wako wa kupoesha chai wakae kando kwanza. Tunataka kukanyaga Diana Rose saa hizi.
Gigi kesho.
Saa hizi ni wakati wa Diana Rose.
Jaji, Jaji Cinderella, Jaji Cinderella tu please tu. Gigi, naenda kesho, sawa? Niambie leo naenda kesho.
Sawa. Ya, na amesema kwanza, amesema Rafael Muli ananyongaga na Lady J.
Diana Rose atakuogopa. Ke ni nini? Kwani si watu wako na ID? We are all adults. Unanichungia kuma I'm 32 years. Nikitaka kunyonga na LJ nitanyonga na yeye, my friend. Shida yake ni nini?
But mimi nashukuru nilinyonganga na mama yake na ana feel vizuri. Yaani mimi ndio stepfather wake ama mama yake ndio stepfather ya watoto wangu.
We hatari.
Diana Rose, hiyo miaka yote umekaa kwa social media, ungekuwa humble, ungekuwa umesaidiwa hata ujenge kibanda kwenyu. Sasa angalia, unadaiwa rent, hauna mahali pa kuenda.
Rafael Muli,
Baadaye shughulika na mali, na makunguni zako huko na curtain zako na kiti zako zimetoboka kwa sababu ya acid ya matako, unashughulika na kume ya Judge Cinderella na Lady Jacqueline. Wewe uko na akili wewe? Mimi wacha nikwambie, sitaki jina yangu kwa mdomo yako na kunyamazia, najaribu kukupatia heshima, but ukini address ndakukanyaga nikupanguze matako na sandpaper. Mimi naye ni Cinderella, my friend. Ukitaka kucharazwa nitakucharaza. Why would she mention me? I've not been mentioning Diana Rose for the longest. Na juzi nilimsalimia kwanza, salamu yangu hata sitaki achukue.
mimi hata siku
Juzi imagine Gigidola, si tumeongea hapa paka wewe ndio ulikuwa unatupatia speech tupende Diana Rose pia ako na kauzuri.
mimi hata siku
Mbona yeye huwa anataja watu?
nikashetani, nikashetani. Mimi nikasema nikazuri mimi.
Tu ukumbuki ile siku ulikuwa unatuambia ati Diana Rose pia saa zingine anakuanga. Gigi umeruka Diana Rose.
Yako shetani.
Gigi umemruka.
Muli, na Diana Rose amesema unataka mama Ojima, ndio maana unamseparatisha na DCIO.
Na Muli si ni senior bachelor. Muli ikikubamba pita nayo. Aya. Ayo.
Muli, mbona uongei?
Network hana network achangiwe za network. Hebu mchangie judge wetu za network. Rose, ungekwanga tu humble na hiyo pride yako ya matakataka, ungekuwa sasa unadaiwa rent. Umekaa tu TikTok, I don't beg on TikTok, I don't need coins. Na huku unapelekwa kotini juu ya rent. Stupid.
Hata ana adabu, angefaa respect Lady J juu alikuwanga house girl wa Lady J.
Fika saizi juu Lady J ako na nyege na mashamba na manyumba. Unajua anabishananga na Lady Jacqueline. Wewe hata kuona lesbian peke yake kwa maisha yako uwezi. Lakini Gigi Dola. Diana Rose naye alimroga. Huyu mwanamke analala peke yake kwa kitanda.
Huyu mama ananga akili.
Analala peke yake kwa kitanda kama question mark. Unakumbuka akipata kamzungu alafu alikuwa anakuja kutunyonyea nyonyea kibogoyo yake, hiyo mapengo yake. Ati paka anatufungulia kamera tuprovie pia amepata boyfriend kwa miaka yako. Diana Rose, we know you are desperate.
Acha nikwambie kenye hujui, Lady J, Diana Rose alitoa suruari ili wamwanalyze watu wa kumwanalyze. So ameona ishu za jana akiongea ati akiguzia pia si tutamuongelea, tushamuongelea. Mbwa wewe, malaya mzee, mtoto wa malaya ulizaliwa bila kupiga bismillah. Mwangalie venye unakaa, malaya asiyekosa nuru.
Malaya ameingia Ulaya miaka yake yote, hata hakuna mtu ambaye kutongoza. Hata una adabu.
The only person alimtongoza alitoroka.
Na ni ukweli, unajua Diana Rose alikuwa anatakanga Omote.
Simuonangi poa by the way. Na unajua anatakanga Big Daddy pia. Simuonangi poa.
Anatakanga Big Daddy ama amekuwa na Big Daddy. Diana Rose amekutana na Big Daddy, wamelala na Big Daddy mara mingi.
Allah salale.
Diana Rose was the first girlfriend before Aluoch, before Mama Lydia. Diana Rose was a wife to Big Daddy.
Amekuja na kumbukumbu la Torati. Pandisha mama kuku atuwashe moto.
Ita hapa Big Daddy. Diana Rose was wife to Big Daddy. Comment section ongeeni hapo kama unadanganya. Na alikuwa anasikianga wivu anapiga. Unajua kuanga story ya Big Daddy anaongeanga na uchungu. Ati not true bibi ya jirani. Mbona unasema not true? Si Diana Rose alikuwa bibi ya Big Daddy.
Huyo naye ni nani? Ajasha matako amekuja kutuaddress hapa ati maragwe za Uganda zinavimbisha. Sasa amekuja kututusi hapa huyo bibi ya jirani.
Bibi ya jirani kuma mamako mtoto wa malaya we ibilisi. Mkundu wa nyanya.
Tako leo. Nonsense.
Ona, na unajua nini? Big Daddy pia alikuwa anataka kunyonga na Lady J. Lady J akamwambia you know my type. Yes. Big Daddy alikuwa na Diana Rose. Lakini Big Daddy haezi expose Diana Rose juu Diana Rose atamripoti.
Kwambia hii Valentine namnunulia dildo kesho. Diana Rose nitumie PayPal yako.
Diana Rose ataniambia nini? Mama Kuku, Diana Rose amesema mimi ni lesbian. Do you know pia Diana Rose pia ni lesbian? Do you alikuwa ananifunzanga niweke kioo, nifungue miguu, nijinyonge, ati hapo ndo ndajua G-spot yangu. Diana Rose wewe. Wewe.
Alikuwa anataka nilale na nani jameni? Kwani yes ndio lesbian mkubwa sana hapa kwa hii app.
We bibi ya jirani, hiyo kizungu mingi pelekea mama yako mwenye anachamsha miogo kwa village na miguu zake zimepasuka sahii hata hana viatu. Tembeza mkundu mafia sigandia hapa. Mama Kuku, hebu ongea. Diana Rose, hiyo nimekuambia.
Pia nimekuja hapa kuconfirm nijue kama wewe ni Lele na kama Black Cinderella alilala na Lady Jacqueline, juu tumeambiwa hivyo, akasema ati yako na evidence. Walinyonga.
Wacha nikuulize TikTok depression ako na evidence gani? Na nikitoa passport yangu hapa utaona entry ya Kenya. Hakuna stamp ya entry ya Kenya. Unajua huyo mama amenizoea sana, anakaanga chini, anafikiria yeye ndio mwendawazimu. Mimi nilikwambia mimi ni chizi kukushinda wewe. Wewe hakuna mtu ataka kudinya from Monday to December. Eh? Kazi ni kubeba microwave kwa matako ukijifanya nurse ng'ambo, na saa hiyo wewe ni mwendawazimu chizi fresh. Nani anakuandika kazi? Eh? Anashikilianga microphone katikati ya matako, ni microwave katikati ya matako akijifanya ati ako job. We, Diana Rose, hebu amka na wachana na Cinderella. Mimi hata mkiangalia last time nilikuwa Kenya. Last time nani nilicheck na kwa Kenya. Hatujaipatana. Na nikitaka naweza, I'm 32 years old, ni certificate peke yake nimengojea. Diana Rose nini naogopa? Mimi kama Cinderella nini naogopa my friend? Unasikia Diana Rose na hiyo mashavu yako kama mimba ya sungura. Itabidi unikome. Ama nikuwekelee matako kwa hiyo meno yako moja ubaki bila mapengo. Kwanza ushaimwona akitafuna donut. Kuna siku ingine alikuwa anatafuna sandwich. Anakaa kaa panya kwa jikoni saa 3 ya saa nini? Saa 9 ya usiku.
Mama Kuku.
Na yeye ndiye anakuja kutolea watu katuni ya Mickey Mouse.
Ako David.
Ajionangi na hiyo meno yake moja.
Mama Kuku.
Yote mimi nimeshtuka, nimesalamia mtu wangu Rafu, sasa nimekumisi, uko poa? Ndio turudi kwa hii maneno.
Lakini unajua
Hii maneno unajua imekuja imetoka kwa Big Daddy kwa Lodge, alafu ndiye ikawafikia nyinyi. Sasa hapa ndio maneno ya sexuality ikaanza. So kama wewe kama Kikidola ni lele, wewe nawe hakusema mtu mwenye anakususpect na wewe. Sasa Diana Rose tuambie Kikidola naye ananyonga na nani? That's what we want to hear.
Amesema ati atapita na Mama Ejima.
Huwezi sema
Hujasikia hiyo TikTok?
Tumesikia.
Ati atapita na Mama Ejima.
mama, acha ni mama Mama Oji mako na nini yenye mimi nimfuate?
Kwani siku hizi ni Kwani Ako na accent ya Nigeria.
Lola, ni leo ndo umeanza kuona wazungu. Allah, ana kanda.
Wacha nikuambie Mama Kuku, Diana Rose amesema mimi ni lesbian.
Ni lele.
Yes, it's true. Yes, amesema mimi ni lele. Yes, it's true because I was dating with her mother. Mama yake, the late mom, she was my husband. And that is the truth. So she's my stepdaughter. I don't see any problem. So it's good. Ameamua kuleta in public. So I'm super proud. Yes, I am. I was dating with her mother.
Ati Diana Rose ni step daughter yako.
Yes, she's my stepdaughter. I cannot say no. She's my stepdaughter. But my wife, my late wife, rest in peace. So ni hivyo.
Rose, nilikuambia rules ni moja. Ukitaja Cinderella na kukanyaga siku 7.
Kwanza.
Hazina hazikuheshimu. That is the doing ulifanya wewe. Wacheni niwafundishe hapa kwa hii TikTok. Ukiwa na issue na mtu, for example Zubeda akuwe na issue na mimi, huwezi rudi tena hapa ati unakuja hapa kwa hii platform kuisort. Kama ni kitu ya kesi, enda kwa platform ingine yenye itakuwa neutral. Ati huyu DCIO anaenda kwa platform penye Cinderella analamba mkundu ya Jacqueline. Cinderella pia aliwahi nyonga na Jacqueline, guys, by the way, sijawaambia.
Aha, umesikia?
Na Cinderella ndiye aliniambia na niko mpaka na recording. Wewe unaenda kwa mtu mwenye alinyonga na Jacqueline, unaenda ati ndiye anakuwa jaji wako.
Oh my goodness.
How is that possible? Alafu unaenda pale kwa Muli mwenye ameishi ndani ya mkundu ya Jacqueline 24/7, juu anangojaga Jacqueline amfanyie mchango. Kichwa yako ni mzuri kweli wewe? Eh? Alafu pale hivyo Gigidola, na nimeisema imenitoka juu Gigidola sasa ati anajifanya ni middle woman.
Hey.
Gigidola pia ni lesbian, guys. Gigidola atapita na huyo nini, huyo mama ulikuwa mnamhitaji aje? Mama Makapu, sijui mama Makapu anaitwaje huyo mwenye mlikuwa mnamuita mama nani?
Alikuwa anataka kusema Mama Kuku.
Mama Makapu.
Umesikia?
Wacha nikwambie, Diana Rose amekaa hivi.
Hajadanganya. By the way, Cinderella, wait, Lady J, nani Diana Rose hajadanganya Mama Kuku. Yes, I am. But the person that I was dating with her alikufa. Her name is Joyce. And Diana Rose, she's my stepdaughter. So I was dating with her mother. Yes. I
Nataka kuambia Diana Rose, utacheza hiyo audio pahali na kuambia mimi na Lady Jacqueline tumenyonga. Hiyo tu ndo ninataka. Bila hiyo nikikuona ina comment mfuate hii platform. Nikikuona nitakuwa napanda juu, nikupata kwa napanda juu na kuaddress, mnani drop, mnani block, natoka na kufuata pahali pengine. Nitakuandama kwa suruali yako mpaka tutaelewana. Mimi sie kina mtaratara ati nitajirespect juu niko USA. Mimi naye niko Kabalagala na uwezi nishika. Nitakutandika hii TikTok. Kitambo ukuja Uganda utakuwa umechoka my friend.
Uganda anaingia aje? Ingia hapa Uganda ndo tumkanyage properly huyo na tunamrusha ndani. Unajua by the way mimi nilifungulianga, unajua by the way mimi nilifungulianga Lady J kesi.
Ila ngumi ingine ya kuma ashangae.
Mimi niko na kesi ya ati Diana Rose and Lady J, those people. Mimi nakwambia siku yenye watakanyaga hivi. Ehe. Wacha venye nachekanga na ehehe.
Mimi tutamletea UPDF wamshikie miguu moja hapa miguu moja hapa, nimwekelee ngumi ya kuma.
Na kesi yenye niko na ya Lady J ya Diana Rose nayo ni alinitumia majambazi ati ni witness. Alipa ati 60,000 wakuje waniue.
Wakuue.
Na hiyo siku gari ilipigwa kioo ikavunjika, niko na evidence yote. So Diana Rose, kama ukijua wewe niko na kesi yako na haijaifungwa wewe, na uwezi rudi Kenya. This is serious. Yes, of course. Mama Kuku, kwani nataka kujifanya kusikia hiyo story?
Bembeleza Diana Rose. Diana Rose, mimi ni mtoto sijapona kitofu, niko na kinembe na niko na nyege na bado niko na feelings. Mimi sijazeka kama wewe, kinembe yako imeniala kama mboga imelala kwa fridge, una nyege, mwanaume akikutaka kwanza na kupiga ngumi tatu kwa hiyo matako yako kwanza, ndio hiyo kinembe yako ipate network. Mimi ni mwanamke Muganda Muluya, nikitaka kunyegezwa nitanyegezwa, nikitaka kutombwa nitatombwa. Nimekuambia hata utingishe matiti 360. Boska nakutaki, Boska nakutaki.
Mama Kuku, Unataka kujifanya huku sikia Diana Rose alipa ati 60,000 niuliwe?
Hiyo stories mlikuwa nazo zikaendanga hivyo, tuko na videos.
Simkuwa na video?
Eh, ziko.
Diana Rose alipa mimi niuliwe only to 60,000. Ati akasema, ndio unaona siku ile nilipea Ati Lion, Ati alisema mimi siwezi ua mtu juu ya 60,000. Alichukua pesa akakula, akapena watu fake, wakanipigia simu. Na hiyo siku very day yenye anatuma 60,000 niuliwe, hiyo siku ndio gari ilipigwa mawe ikapasuliwa. So Diana Rose, tuko na kesi yako. Na Diana Rose hakuna venye anaweza kanyaga Kenya sahi kwa sababu kuna msichana ambaye anaitwa Waridi. Mama kuu, sijui kama unajua hii story. Kuna msichana ambaye anaitwa Waridi, alikuwa na acting kwa Tahidi High. Waridi wa Tahidi High. So Diana Rose alienda Ulaya. Unamjua eh? So Diana Rose alienda akakuwa housemaid kwa kina Waridi. Wakati alikuwa housemaid kwa kina Waridi, mama ya Waridi akasema anaenda mahali anarudi. Mama ya Waridi alikuwa amekufa. So Waridi akaleta dada yake, akaleta baba yake. Diana Rose alikuwa anakaa kwa kina Waridi vizuri vizuri. Alikuwa anaendanga vizuri kama Waridi yako. Wakati Waridi alisema anaenda another city because Waridi alikuwa anafanyanga na kazi ya kulea watoto. Wanawahitaji hao Diana, mama Kuku, hebu niambie kazi ya kulinda wazee, ya kulinda wazee wazee.
Ni caregiving.
Yeah. So wakati Waridi alienda huko, Diana Rose akabaki. Hiyo ndio siku yenye Diana Rose alienda akabaka baba ya Waridi. Baba ya Waridi alifungwa how many years? Ulizeni Boscan alimwaga hiyo chai. The time Waridi alikuja kwa platform yangu anataka kusema venye story iko. Diana Rose alikimbia akaambia Waridi, "I dare you go up there then you see." Ulifunga baba watu how many years? 4 good years. Na hujawahi pata makaratasi. Alafu ukiambia watu wako na karma, ambia watu venye ulidanganya mwanaume wa 74 years alikurepa aje ndio baki na makaratasi Diana Rose. All we know your story. Facebook kwa ile timu ulikuanga wewe ndio chair lady mwenye unabeba pesa za chama. What happened? Ulitumia hizo pesa zote, ndio maana ulitoroka ukaenda Ulaya. Wewe ndugu yako the same Roy alikuja hapa kusema nini? Ulikuanga mwizi kwa shule, ulikuwa unaibaga masuruari. Maneno ya uganga ulianza kitambo. Roy ndugu yako mwenyewe alisema ulikuwa unapiga mama yako, the late mother, ulimpiganga makofi. Wakati Roy alikuwa anaongea pasi, ulimbeba ukampeleka kwa polisi. We mwenyewe tu ndio ulichukua wanaume wakabaka, ukaika tu wanaume wakafungua ndugu yako mkundu nyuma. Your wicked soul. Stop addressing me, you piece of shit. Small malaya bila certificate. Don't try me. Utaniambia nini? Mwanamke mzima hapo umeshinda hapo ukipiga dada yako vita Nelly. Mpaka unasema msilete omena mkinunua kwa Nelly ataniua. Hapa mlikuwa mnataka kufanyia nini Lioness? Si huyu Lioness mama huyo Lioness P Square huyo pastor. Mlikuwa mmepanga kumwangamiza, mnamtumia mpaka goons. Diana Rose, mimi niko na story yako na unajua mimi nikikuanzia, mimi ni ule mtu mwenye mi I don't care. Respect yourself, Diana Rose, and let me be. But thank you so much for reminding me that I'm your stepfather. Oh, I should be taking care of yourself. And you should respect me like your stepfather. Tangu nilale na mamako akakufa wewe unipe heshima. Ujue mimi kukua bado mama yako bado itaendelea. Ghasia hii takataka wewe. Diana Rose ataniambia nini huyu na alienda kalala na bwana dada yake? Diana Rose utaniambia nini ulienda ukalala na dada ya bwana yako? Wewe mwenyewe ukituambia poto na ukimwi, wewe nini iliua bwana yako? Si ni ukimwi? Kumanina. Ghasia wewe. Usiwahi rudi kuniongelea wewe mbwa wewe. Ukiona watu wa kuanalyze unatafuta watu wenye utaattack. Mimi huwezi niongelea na nikuache. Narudi na kujibu. Diana Rose nikome kuingilia ati Gigi Dola atapita na mama Oje. Mama Oje mako na nini? Mi mwenyewe nina watoto watatu. Mi mwenyewe nina watoto watatu. So niache bwanangu ananipea kila kitu, nyumba nzuri hivi, ati naendea mama Ojima. Unawazimu nini? Wewe unafikiria mimi ni kama wewe mwenyewe naenda kuoleka na mzungu mzee?
Unasema utapita na mama kuku.
In all people. Ati mimi Wewe una wazimu wewe. Niachane na mamako alikuwa analala kwa nyumba ya matope, tena nifuate mama Oji, mama mwenye anafanya kitu sijui kuteni curtain ama sijui mimi msinichanganye. Mimi hebu Cinderella tu my guest nikome na unitue.
Network yangu ilikuwa inanikosea. Ako wapi huyo mwanamke? Hehe, endelea.
Diana Rose ana. Wacha Cinderella sijakuambia about story ya Waridi. Unakumbuka Waridi alikuwa anaita TIDI?
E, ule Waridi kipara.
Do you know Waridi wa Tahidi High? Diana Rose alibaka baba yake. Mzee wa watu alifungwa 4 years.
Eh? Oh, ndo nasikianga ati alipelekanga baba ya mtu, alipeleka baba ya mtu jela.
Huku unajua baba ya Waridi, niko na namba ya Waridi na kutumia.
Hebu tutaleta Waridi hapa bila kuogopa.
Waridi she's my friend.
Eh?
Na hiyo siku Waridi alikuwa anataka kupanda juu kuongea kwa nini, akaenda akakimbia, alikuwa kwa live yangu, akakimbia akafungua live yake akasema, "Waridi, I dare you." Alifanyanga mpaka Waridi nini business yake ya caregiving ikafungwa. Wakasema ati baba ya Waridi ataanza kubakabaka watu. Niambie mtu wa nini mzee wa 74 years anaanzaje kubaka mtu? Huyu mzee alikaa for 4 years. Huyu mzee aliachiliwanga tu juzi juzi.
Ndio unaona Diana Rose anahangaikia hapa, anakosana na kila mtu asubuhi left, right and center. Kama sisi tumemuuliza nini leo? Sisi tumekuwa tu kwa hii platform tukiongea mambo zetu.
Hakuna. Alafu unajua alisema aje?
Hakuna mtu amemtaja.
Ati kila mtu ako na karma. Nyako karma yake ndio inamkula. Malisafi ako na karma yake, kina Kolo ako na karma yao. Hiyo karma Cindy karma yake imemkula juu alitusi Rachel Otuoma. Diana Rose alitusi hapa Rachel Otuoma. Diana Rose mpaka alitoa nguo akagonga kasusua kilani Rachel Otuoma huyu Diana Rose. Kwa nini hakutuambia karma?
Na kenye imemfanya ashindwe kulipa rent si ni karma. Diana Rose, hata kuwewe kukosa kumea meno ni karma. Wewe kung'ang'ana na maozempic na masajari na ukakosa mwanaume hata ukakosa mtu wa kukupenda pia ni karma. Mbona ujioni? Nyani haoni kundule. Mbona ujioni wewe? You're not perfect.
Yao ni karma yake.
Ha?
Meno, ananga meno.
Na hebu nikuambie, acha nikuambie Cinderella, hata ukikuwa unachukia ndugu yako, unawezekaje watu wabake ndugu yako?
Ako na meno moja hapo juu.
Niambie mimi, yeye alikuja kwa kamera akaona Nyako ako na Roy, akasema Nyako is sleeping with Roy.
Wacha nikwambie Gigidola, mama yangu hawezi kuja na suruali kwa TikTok ati ana act anafanya content. Diana Rose pia hiyo ni karma. Umelaaniwa kuliko wanawake wote duniani wewe.
Na alikaa hapo, alikaa pale akaambiwa watoto, unajua sina ya banti, nimefunga suruali. Ah, di.
Anajaribu vile atakuwa relevant hapa mpaka ameamua kuchokoza kila mtu. Unajua siku hizi hakuna mtu anamuongeleanga. Siku hizi tuliamua tu tumuunderstand, tumpe tu time yake.
We malaya, tunakuongelea leo, kesho hatukuongelei, but kaa ukijua mimi ni step mother wako, mimi ni step father wako, cause nilikuwa na date na mama yako na venye
Nimesema ukikuja Uganda na kupiga ngumi ya kuma, my friend.
Ati hii mwaka mtaona masanduku. Sanduku itaanzia kwenyu kwanza, itaanzia kwa boma yako.
Na hivyo
Sanduku itaanzia kwako ndio ikuje kwa wengine. Who are you? We ni nani? Huyu alikuja akasema ndugu yake ako na ukimwi na akasimama na confidence ati Roy has HIV. Na uko na akili ati unakaa kwa platform unapewa watu advice. Wewe
oda madawa kutoka Kenya. Si ni alikuwa ameoda njugu za serikali kutoka Kenya.
Hey, nite hapa Mamlionesa atuambie ulikuwa unapeanga ule mtu mgani? Diana Rose, hizo dawa za ukimwi za ulikuwa unafunganga wakikubebea na ule mtu wa flight. Nite hapa Mamlionesa kuja aongee.
Pia tujui.
Alafu ulikuwa unasema ati dawa za ukimwi zijiji zinapelekwa. Si ulikuwa unaitishaka dawa za ukimwi kutoka Kenya zikiletwa na ndege. Ukisemanga omena ya Neli isiwekwe kwa Diana Rose, we don't want to start. Just what tuna.
Lakini kwa kusema ukweli Gigidola, twende serious.
Alafu
Na amekonda nini na ana pesa ya rent? Kama ana pesa ya rent, ana pesa ya surgery. Unafikiria kenye nafikiria amekonda nini?
usiana
Hmm?
Diana Rose anatumia nini?
Kama ameanza kuhara,
Ni Ozempic.
na ana pesa ya rent.
Saidia.
Ata afford aje ya surgery? Hata ana pesa ya kununua meno.
Diana Rose ati ana pesa ya rent. Diana Rose ako na rent, ni ile anatafutanga tu aongelewe, umjui. Mwenye alikuwa anamuongeleanga anampea ile jina kubaki ni Boscan, lakini Boscan siku hizi ana focus. Si ameongelea Muli, si amesema Muli analambanga mkundu ya Lady J. Naye analambanga mkundu ya nani?
Kwani hujaijua ile wakati Muli alikuanga chini ya bridge, Diana Rose alikuwa anatamani Muli aingie box yake amweke. Hujaijua Diana Rose atakanga Muli. Alijaribu Muli akaadresia Muli, mama Muli akamwambia mimi siwezi kuadresia, ni aibu sana.
But then that was so matured. Ujaijua anatakanga muli. Muli ni Mkamba.
Imagine sisi tuna address mama yetu. Unajua Diana Rose hata mamangu alikufa akiwa mdogo.
Eh, mama yangu hapana we. Mimi huyo nyanya mkwe ya shetani si mama yangu. Gigidola baki hapa.
Diana Rose, Diana Rose hata Diana Rose imagine ni mzee kushinda mama yangu. Mama yangu alikufa kama ako mdogo. Diana Rose.
Nyanya mkwe ya shetani.
And by the way, pia we DCIO, let me tell you one thing, eh? You are not special with your relationship with Mama Ojima. Mimi msikuje mkani mix mix kwa hiyo ujinga yenyu. Alafu DCIO anaenda naingilia Queen Msupa. Hati mbona ulituma video? Si Queen Msupa alisema kwa live. DCIO ndiye aliambia Queen Msupa nitumie mimi hizo vitu. Na mimi nikasema kwa live hapa wacha nitumie Cinderella.
Ya, alisema nikutumie.
Na mimi nikatumia Cinderella, nikasema kwa live nitumie Cinderella.
Na si alisema.
Sasa hii ataenda kublame Queen Msupa.
Ah, mi nimechoka na DCIO na kilo zake 160. Aende mimi sasa nitamsukuma huko kwa mlima aende akonde. Mi sitaki maneno ya DCIO. Ah, DCIO unafanya paka Diana Rose anani address. Ai. Maijima. Tutawacharaza, ndakuwacharaza nyi watu wawili. Do you think we really care? We just advising because
Ati mimi nimekaa hivi, ati sasa nimekaa ati mimi ndio girlfriend wa Mama Ojima. Wapi na wapi shoga yangu? Hata nimeshangaa. Kwani Mama Ojima ndio mzungu wa kwanza kumuona au?
Yeah.
Lady J and Diana Rose umekaa Ulaya. Umekaa Ulaya. Wacheni niwaambie the funniest thing inaumanga Diana Rose. Mimi nagonga Diana Rose na fact. Kama anaweza pea ndugu yake pombe na kalala na ndugu yake. Mimi mtu amelala na ndugu yake hizi niambie kitu yoyote.
We,
Diana Rose, you should tell me experience how you ulilala na ndugu yako ndio upate makaratasi.
Ngoja.
Hata una adabu.
Gigi Dola alidinywa na ndugu yake.
Very true, I swear with my life.
Ndiye akapata makaratasi ya majuu.
I'm not lying. Alifunga baba Waridi kakasikana, akaenda akafira ndugu yake mwenyewe ni mjinga, akafungua live akaanza kusema ati kazini yangu fulani alilala na kazini yangu fulani, yani in their family their cousin they sleep together. Mwenyewe ndiye alikuwa anaongea, ako na wazimu. Mi Diana Rose ni wa kuni address. Boskani alituonyesha picha kama unalala na ndugu yako. Think twice before you talk. Ule sister yako mwingine mwenye alikufukuza Julana bwana yake Roy, ndio pelekee Roy abakwe mkundu. Roy alisema ulikuwanga mwizi, na wewe mwenyewe ulifungua kamera yako ukalia ukasema ulikuwa unafanyanga umalaya ndio ulishe familia yako. Then ukikuja hapa kwa kamera, you are coming from rich family, so you are coming from rich family, kwa nini walikuwa allow uende uuze mkundu? Na mimi niliambia hapa watu ni ukweli, huu Diana Rose ako na uchungu juu alifanyanga umalaya akilea Roy. So see yourself, experience yako ya kufanya umalaya mimi sikukua. We ukitanga watu wengine malaya.
Hapo kwa rich kid, hapo kwa rich kid Gigi Dola na doubt. Ushaona mikono ya Diana Rose aki address the nation zinakanga tangawizi imetoka kwa shamba. Sidhani hapo kwa rich kid, sidhani si kwa hiyo skin tone. Hiyo skin tone si ya rich kid. Ala. Acha kutubeba ufala hapa Kaingus.
Aya, wachana na hiyo. Lady J alikopeshanga Diana Rose pesa, alikuwa analalanga njaa mpaka sasa hii hajailipa Lady J pesa zake. Unaona huyo Lady J, nawaambia Lady J ati Diana Rose wanajuana. Na wacha nikwambie kenye inakula Diana Rose walikuanga na ile Kilimani Mam sijui nini ile sijui wherever huko ya kubuli watu. Msichana mwingine
Ya bwea huko.
mulibuli msichana mwingine wa Eldoret akaenda akajirusha kwa train akakufa. Au unataka tulete stori za kitambo? Tunawajua, tuna historia yenyu kwa bahasha. Angalia wamesema hi guys, wangapi mwajui huyo yake ongelea karma za watu, watu waambie walikuwa wanatishia watu wangapi mpaka wapewe pesa. Watu wanaenda wanajigonga na wanaenda kwa mabarabara ule msichana mwenye alienda akajirusha kutoka kwa ghorofa.
Nasikianga ulikuwa ndio wakusamee una partner 300,000.
Yes. Do you know wameua wasichana wangapi? They are cars.
Ilikuwa kuanikia ati peke yake na alikuanga part of the crew.
Bibi yangu ananiuliza why my phone is off. All ziko on.
Ati nini?
Ati Cooperative Bank inawaogopa. Walifanyanga nini Cooperative Bank? Hebu tuambie.
Waliiba.
Waliiba.
Tuite watu wapande hapa. Unataka story? Mimi nimebully, wacha nikwambie, mimi nimebully Diana Rose mpaka alikuwa anataka kuniua na 60,000. Nilikuwa nikiamka hivi na mdunga na ukweli. Mpaka wacha nikuambie, siku moja Diana Rose ameenda amedungwa shindani za mwendo wazimu, wakati yeye si mwendo wazimu. Wakifikiria ni mwendo wazimu. Na of course ukidungwa shindani za mwendo wazimu na wewe si mwendo wazimu, unakuwa wazimu.
Unajua leo
Kwa nini hata Mama Gladys hawatakangi? Huyu wazimu anasema.
unajua leo amejifanya Leo amejifanya ati bipolar, ati uendazimu imemchanganya, ati sasa amefungua kamera vizuri alafu akaweka akaset green screen ya picha ya chura. Huyo si mwendazimu. Huyo sio mwendazimu.
Wacha nikuambie sasa, wacha nikuambie Jackie story Cinderella, wacha nikuambie story ya Diana Rose. Anakuanga na wivu ingine kama ya wenda wazimu. So kitambo mimi nikienda ku address Diana Rose pia navaa ile wivu ya wenda wazimu. Ndiye akinirekodi aende nayo wataona si wote ni wenda wazimu. So alikuwa akini address pia mimi namuaddress navaa ile wig pia mimi nakaa mwenda wazimu. Unajua akianza kukutusi, anaanza kulia na kuwa na record. Unajua ni mwende wazimu huko. Siku ingine Lady J ameenda America, amepiga simu, "Oh my goodness, my life is in danger. There is a woman by name Lady J. She's here, Lady Jacqueline. She wants to kill me." Mapolisi wakakuja. Aliaibika kwa live. Wakamuuliza ako wapi? Ana jibu ya kumjibu. Huu mwanamke huyu anajiita yeye ni msafi. JBC alisema alikula pesa ya Sharon. Wakati tulikuwa tunamuona yeye ni msafi. Wakati Sharon alikuwa anatuambia ukweli, tulikuwa tunapiga Sharon vita. Diana Rose ana usafi wowote? Ati cartels, cartels, cartels. Wewe ulichukua pesa ngapi ya wamama wa Facebook wenye wanakungojea huko? Na wewe ndio ulikuwa le chair lady ukicollect hizo pesa. Mi kwanza acha nikuambie, nyinyi ndio mtachelewaga kukufa hapa, maana mna roho mbaya. Mungu achukuangi watu wabaya. Watu wabaya mnabakingi hapa, mnatumika nyinyi agent wa shetani. Tuelezee wasichana wangapi mliwaua huko Facebook. Tell us how many of them mliwabully, na hiyo pesa iliwapeleka wapi? Hiyo pesa iliwapeleka wapi? Hakuna.
Attention.
Mkuja kutuambia.
She says nothing could have
Diana Rose, usiwahi ni address wewe kumanyoko. Usiwahi niambia mimi. Next time if you
Gigi, mimi natafuta busa, sijasikia kama tumekanyaga mzuri huyo mwanamke. Inafaa tuanze. Hebu tafuta busa.
Sasa hii amekaa hivi kwa kona ama ako hapa na sudo yake. By the way, Lady Diana Rose, we ni umbwa. We ni umbwa mara 10.
Amekaa kwa kona ama saizi anashindilia microwave kwa matako akimbie job. Saizi anajiona amefanya kitu ya maana.
And by the way, me I don't fear anybody. Mimi kama kitu ni ukweli ni ukweli. Me even if you know anything about me na ukuje useme hapa, I'll say yes. Yes, it's true.
Temida, thank you.
Ati tunacharaza juu ya DCIO, a common person who's sleeping in the car. Shit.
Nani anawacharaza juu yangu?
Hey, mi siwezi charaza juu ya DCIO.
Si ni huyo mama yako Diana Rose.
Diana Rose wacha nikwambie Gigi Dola, Diana Rose alikuwa anatakanga DCIO.
Si ni huyo bibi yako Diana Rose anatucharaza, bibi yako Diana Rose.
Diana Rose alikuwa anatakanga DCIO.
Sasa Na wewe DCIO si unanyongana
Aya, bibi yangu amekuwa Diana Rose tena, si Lady J tena.
si mnanyongana na yeye. Si mnanyongana na yeye. Si ni bibi yako.
Aya,
Diana Rose alikuwa anatakanga DCIO juu yeye ndiye alikuja na maneno ati DCIO ako na ulimi kama sandpaper na kumatamu. Alijuaje?
Aya, aya.
Kazi yako ni kuzunguka kwa gari kuanzia asubuhi, umezunguka kwa gari. Go and talk to your wife.
Wewe uende ulambe kinembe, mimi nikuje nitukanwe na Diana Rose. Eh.
Diana Rose, usiwahi ni jaribu tena kwa maisha yako. We mama wewe wa nywele tatu wewe. Na uto tumugutu wako uto tunakaa kama tumwiko na suruali ya satin. Mwanamke mzima unajifanya uko na akili, unaingia unavaa suruali na topi ya red. Suruali ni ya pink na topi ya red na miwani za kuchoma makaa. Atunakuja unatudansia hapa. Diana Rose, unikome na unitue na hiyo mgongo wako kama varanda ya mochar. Sura imekupoka kama soksi ya mganga wewe.
Kuna siku alikuwa inainua mapaja ati tuone ako na skin smooth. Chekesha. Chekesha.
Mtu aje na huku nyuma hizo manyama hazija hang poa. By the way, cheni niwaambie.
Angependuka tuone hizo matako zake kama ngumi.
Diana Rose anatafutanga watu maneno ndio umuongelee alafu anaenda ku act victim.
Hapa atasema sisi we are so disrespectful. Umejaribu kila kitu imeshindikana, hakuna mtu anakutaka, hakuna mtu anataka kukuoa wewe.
I was not even talking about her. Diana Rose, you don't have right to
Unakumbuka akidance kwa ukuta kama gecko? Sini alienda kurombosia ukuta kama gecko. Nothing sexy about
Diana Rose, appreciate that I was dating your mama and she's late now. Let her rest in peace. I'm your stepfather. You should respect me. Umbwa wewe.
Alikuwa anatakanga, unaona hiyo koti yetu, anatutaka wote. Alikuwa anatakanga Rafmuli, Rafmuli akamuonesha hata amwangalii. Akaenda kwa Dishayo akakuja akatuambia Dishayo ako na ulimi ya sandpaper. Akatoka hapo akakuja akatuambia Lady Jacqueline ako na mboro. Sasa ametoka hapo amekuja Judge Cinderella alinyonga na Lady Jacqueline. So tuombe tu kuma vizuri tukupe.
Alijua aje Lady J? Ona, alijua aje Lady J ako na mbao cause they used to stay together. Lady J and Diana Rose wamekuwa wakiishi pamoja.
Ataka Okari paka anamuita Okari the mboro. Okari bado hakumtaka. Diana Rose, you'll be rejected mpaka siku yenye utakufa.
Mama ataniambia nini? Huyu mama anajiuza Ulaya kwa wazungu wenye wana meno, mwenyewe hana hata passport. Diana Rose, jaribu kurushako mguu moja Canada uone kama utarushwa Kenya kama gunia makaa. Rushako mguu moja tu Canada. Refugee in USA. You cannot even go to supermarket.
Miserable woman.
Unafikiria sijui namba ya nani unatumiaga kwa simu. Okare amekulisha, hata Okare alikusaidia kuleta watoto wako Amerika, utaniambia
Okaro, Okaro.
Okaro alikusaidia kuleta watoto wa Amerika, unaniambia nini?
Saa hizi utamwona amekimbilia kwa zile platform zenye anaweza tuma Interstellar tucharazwe.
Naye mama ni nani kuona hiyo ulimi yako kama
Saa hizi ataenda kukimbilia huko kwa platform yenye anaweza tuma Interstellar tucharazwe. Weakling. Weakling. Nimekwambia Diana Rose, utakuja uni co-host, unicheze audio mimi nikikwambia nimenyonga na Lady Jacqueline. Yangu na wewe tutamalizana tu nayo, my friend. Guy, unajua Gigi mimi sijaongea na huyo mwanamke.
Na pia Lady Jacqueline ni mtu wa kunyonga. Lady Jacqueline ni mtu wa kunyonga naye unaanzia wapi?
Yeah?
Surely.
Mimi sijawahi muongelea hata ati tukapigana simu na mimi na yeye ati tunaongelea mambo ya Lady Jacqueline na sexuality ya Lady Jacqueline. Na unajua nini? Ana swear mpaka si umesikia vile anasema ati niulize mimi niko na evidence. Ndio mjani ako na evidence. Tangu atuambie anatuletea video Rachel Otuoma akichapa Otuoma tujaiona mpaka wa leo. Tulicharaza Rachel Otuoma bure bilash.
Uliona
Bure bilash. Tangu atuambie anatuletea hiyo video mpaka wa leo.
huyu mama, kama kuna mama mwenye amebully Rachel ni Diana Rose. Nimechoka. Queen Msupa sema kitu. Ati sasa Diana Rose ati DCIO naye anafurahi akiongelewa na hiyo gari yake mzee yenye hata haiwezi panda mlima.
Lambe mimi Cinderella. DCIO kama hiyo kilembe yako sitaipaka super glue. Itabidi utulie my friend. Ala, wewe umetuletea aibu kwa judicial.
Kama kuna mtu mwenye alibully Rachel Otuoma ni Diana Rose. Akatumana mpaka watu waende wachukue mchanga kwa kaburi ya Otuoma. For what? Kufanyia nini? Hiyo aongei.
Lakini hiyo kuma yake yenye inaweza toa laana na ifanye uchawi, mbona Rachel Otuoma maisha yake haijai vijiona akienda chini? Mbona ikuwa na si alikaa kwa live akipiganisha kuma akiita wababu.
Maisha inaendelea vizuri. Alienda alichukua suruali ati mamake alikuwa anavanga suruali ya white.
Mababu zako ni wajinga wakukuja.
Mimi ndo nilikuwa na date mamake, sijai muona na suruali ya white. Atakachukua suruali ya mamake ya white ati na sufuria nagongea nyako.
Maana yake haishikangi watu, si original, si Kong. Utanilani aje na wewe mwenyewe umefanya evil? Ni vile sikuwa nimezaliwa hiyo time, so siwezi kucharaza nazo. Mi na yeye ni rule ni moja guys, I'm the judge on TikTok. Rules ni moja, nitaje nikutaje. I don't look for problem, but ukinitaja you'll get a reaction. Allah. Mwari hata mimi namchukia because hiyo siku tuseme tu kwa ukweli, wenye tulikuwa pale tulienda kucharaza Otuoma tukijifanya tunasikia uchungu ya kupigwa ya Otuoma kupigwa, ilikuwa ni uongo, tulidanganywa and I regret it my friend. Eh? Huyo mama mwanamke alituweka uongo.
Hata ana adabu.
Tena ile mbaya.
Na miaka yake huwa hata heshimu. Diana Rose utazeeka vizuri wewe.
Ataniambia nini huyu malaya huyu mwenye?
Akinitaza Gigi, we kama utamwachilia utamwachilia. Mimi naye siwezi choka na Diana Rose. Kesho kutwa Monday to January to December. Kesho nitakuwa address leo tena nitakuwa address kwa platform yangu, nitakumaliza wewe.
Tutakuwa tunafanya tutakuwa tunafanya Tutakuwa tunafanya akipanda platform yote tunatuma request, tunampeleka
Tunapanda na ndege zetu za Uganda. Gigi, I'm game. Tukimwona kwa platform tunapanda juu pia.
Up me. Huu mkwagatia takataka malaya wewe, mimi ndio baba yako. Shit.
Tunaingia na vita.
Yes. Lazima Diana Rose asifikirie ati inaenda tu kuisha hivyo. Who are you? What the hell do you think you are?
Gigi, hii nayo ya leo it was uncalled for because jana vitu tulikuwa tunasema kwa platform yangu na leo vitu tumesema kwa platform yako haikuwa inamuhusu at any point. Haikuwa inamuhusu. Tulikuwa tunaongelea mambo ya ndege.
Malaya hajakuwa hata kwa platform yangu leo, amekuwa kwa platform yako juu alipita. She does not like you but she's following you, watching you. Alisikia anataka kuua Nyako tangu Nyako eke ndugu yake meno. Hakuweza kuwekea ndugu yake meno. Tangu wekee Roy meno, alikuwa anataka kuua Roy amnyoe meno.
Meno na yeye mwenyewe ana meno.
Hata Diana, lakini Diana Rose ana
Diana Rose anatafunanga ugali, utafikiri ni nyoka inameza mayai. Ukiushamwona akitafuna donut, kuna siku ingine alikuwa anatafuna, sijui ni donut ama ilikuwa ni sandwich, nilikufa kicheko, niliisha. Nilicheka mpaka nikainua miguu 360.
Kwani ni accident alipata hapa?
Akimaliza kuma ka donut unaona meno moja imestika hapo kapanya.
Unajua Diana Rose aliwahi kuniambia eti msichana unafaa unajua gypsy. Diana Rose alikuwanga lawyer wa Gigi Dola. So alikuwa anatuambianga venye alinyonga akasikia utamu akaanguka chini. Cause kama anaweza nyonga, that means she's lele too. Hey, why are you kunyonga if you are not lele?
Nitabishanaje na mtu mwenye alisema kuma yake inaingianga sufuria? Si alisema ananyonganga na sufuria, ana dildo. Si alisema anaingishanga sufuria ile kubwa ya mchele.
Alisema yeye yeye.
Hujui Diana Rose ananyonganga na sufuria, anagonganga kinembe na sufuria ndio iamke ipate network. Si nimekuambia kinembe yake ina network.
Muli ametusiwa amenyamaza.
Na by the way, Diana Rose, hiyo suruali ulikuwa umevaa juzi ilipitwa na wakati. Ulistahili uvae G-string, lakini mtoto wetu sidhani kama ningekuangalia mara mbili. Wewe, next time jaribu G-string.
But ako na tabia mbaya huyo mama. Sasa ametusema nini? Nini tumemkosea shuali?
Si tabia mbaya, ako na nuksi. Unajua amejaribu kukuwa relevant. Oh, mental illness, oh, gender based violence. Hakuna mtu anasikiza hizo speech zake, unaelewa? So the only way anaweza pata attention ni kuanza kutusi kila mtu.
Twe. But I'm happy my sister wamejua Diana Rose ni step sister wao.
Gigidola, wewe ni kama sura yako inarudi chini, na next time Gigidola tukikanyaga tuna co-host. Mimi sitaki hao watu wako wa Gigi mambo, unakanyaga mtu alafu unasikia salamu katikati ya kukanyaga, inapoesha. Inapoesha. Nilikuwa nimekuja na nilikuwa nimekunywa petroli na kesho niko na wewe Diana Rose, wacha nivute busa leo mpaka asubuhi wewe. Naamka na wewe Valentine. Hey, hey.
Of course kesho nitakaa pale nikusupport. Nikose aje?
Tuna co-host, weka tu hapo tulia. Kesho mimi na busa yangu ni mimi na Diana Rose.
Aki nimemtusi, we nimempea za kwake. Ghasia. How did you
But Diana Rose anastahili hivyo Gigidola, ufai kumuonesha ati una shy, atakukalia.
Mimi na shai unga kwa yeye.
Anastahili apelekwe na hiyo mtaratara. Ala.
Umalaya mwenye lala na ndugu yake ataniambia nini? Hey.
Wacha nitaenda huko kwa Swale, nitamvisit huko kwa Swale. Nimmalize kweli kweli.
Ati karma ya JB, JB alilala na step kids wake. Akiambiwa alete evidence ako naye, lakini yake nyalala ndugu yake iko evidence. Tuko naye.
Amesema hiyo. Amesema hivyo.
Alisema Diana Rose anajinanga ako sawa. Unajua kichwa chake hivi kwangi nzuri.
Huwa inanibamba, anajua kila kitu, hata maneno yenye kuma yangu inafanya huku Uganda, lakini kaburi ya bwanake ndiye ajui penye iko. Jamaneni, yaliyomhusu hayajui.
Diana Rose ukitaka kuwe mtie kaburi ya bwana.
Hapo ndo penye tunaguzanga. Allah, kwani yeye ni nani? Si analetanga nyanya ya mtu anaweka kwa screen. Alirespect nyanya nani? Si analetanga nyanya ya mtu anasimamisha kwa screen. Hala, how do you know everything? Mpaka unajua vitu za America na government ya America, lakini kaburi ya bwanako ndio hujui. Mi utaniletea na kukanyaga kweli kweli. Ala, nimesema hivi Diana Rose, don't mention Judge Cinderella. Judge Cinderella won't mention you. I don't want to be your friend.
Yeah,
I don't want to be in your team. I don't even want to be okay with you. Una understand? Naweza kuvumilia nipande platform umepanda nikusalimie na niende zangu. But don't you mention me kwa mabaya. I'll never fear you. Mimi naye kwa vita yako naamushwa saa 6 usiku na niko ready, my friend. Mimi na kinembe yangu nakupitia na kurevise kaa gari ndogo. Mimi yo mama sinitafute uchokozi.
Na ametusema yeye anataka kucontrol hii TikTok ikwe yake. Yeye ndiye anajua watu wazuri na wabaya. Jane, do you want to say
Ujue jana hawakupenda vile platform ilijaa watu. Unajua hiyo pia inakuanga issue. Ndio walikuwa wana fly in, wana fly out, ndio watu wawafuate.
Hey, wacha niseme Diana Rose, don't address me again.
Hawakupenda.
Don't, cause you never like my comeback. Comeback zangu zitakuwa mbaya. Na unajua mimi nitakuinvolvia mpaka na familia yako. Kwa sababu gani? Mtu kunyamaza ama mtu kusema like I need to change, I need to focus. Nyinyi ndio wachawi, mkiona watu wengine wanaendelea ndio mnataka kuanza kuwapiga vita. We are minding our own business. Kama unaona si hatukuongelei, mbona utuongelee? Sasa hivi nikikwambia unipe evidence utaleta. Lakini mimi wakiniambia nilete evidence nyulana na ndugu yako niko nayo. Evidence nyulana na bwana dada yako tuko nayo. Evidence yenye ulikuwa mwizi kwa shule yenye ndugu yako Roy alisema tuko nayo recordings. Evidence yenye ulituma ndugu yako abakwe afirwe mkundu tuko nayo. Evidence yenye uleta baba Waridi. Kwanza mimi niwe kukuwa adui, nilikuwa nakwambia story ya Waridi. Nilikuwa nikikwambia Waridi ananiambia na kuambia. Niko nayo. Ehe. Evidence yenye bwana wako alikufa kama kipara imeenda. Evidence yenye ulikuwa una date Big Daddy tuko nazo. Wewe na Luoch na Miss Luoch na hao wengine kina Pesh Musau hamna tofauti. Si wewe ulikuwa bibi ya Big Daddy? Takataka hii.
Ameenda kufungua platform leo, ameweka picha ya chura akijipigisha nduru akisema ati wanawake wajinga sijui wanataka kuuliana sijui kwa sababu ya chokora ya USA. Yeye inamhusu nini? Yeye inamhusu nini kama hataki Big Daddy?
Ilifika ukifika utaniambia. Mimi Diana Rose usiwahi ni address please. Achana na mimi. Tuheshimiane, heshima idumu. We have a lot of things to do. Ati Diana Rose atatakwanga akiaddress watu wanamuogopa hata mimi nitakujibu hapa hapa. Kesho fungua nitasikia, sitakujibu hiyo time. Ndagoja sasa umemaliza kufunga umeenda kujifanya daktari wewe na wakati unaoshanga hospitali, basi pia mimi nakuanzia.
Tuambie ile mchanga yenye ulitumana kutoka kwa kaburi ya Otuoma ulikuwa unataka kufanyia nini? Tuambie venye ulisema Rachel Otuoma alikuwa anapiga Otuoma makofi, ukasema utaleta evidence, iko wapi?
Mpaka leo sijaiona. Yaye ananiuzi. Ah. Unajua hiyo kitu mimi nilichukulia serious mpaka nikasema huyo Rachel ako wapi? Eh? Atakuwaje mnyama hivyo? Eh? Kumbe ilikuwa ni uongo jameni.
Diana Rose mkundu wa mamako, mimi ndio stepfather wako, mbwa wewe, mtoto wa malaya.
Akiongea English huwezi jua anadanganya. Huwezi jua anadanganya, unaweza fikiri anasema kitu ameona cha haki.
Mimi mtu mwenye aliamka asubuhi akavaa suruali.
Hey, Magitacha amekuja. Magitacha Gigidola ananipoesha chai hapa. Magitacha, mimi nataka ile picha ya Diana Rose akikaa kama mafi kubwa imekatalia kwa matako saa 5 ya usiku ikuwe imesimama kwa nini kwa screen ndio ninamuaddress vizuri. Mimi naye hawezi nitaja free. Hey. Hey, hey.
Huyu mama ametaka tu, huyu mama ametutafuta. Si tumekuwa tumemind business zetu, yeye mwenyewe ndiye anaanza unatuongelea kama nani? Cause hatuja kuongelea. Mrs. Perfect. Mrs. Perfect. Wewe ndio uko perfect.
It's perfect ako na advice ya marriage lakini hajaiona mboro miaka 10 zilizopita. Ai, chekesha.
Mrs. Perfect.
Gigi naye utachekesha bwana. Utachekesha my friend. Mtu ako na advice ya kuadvise watu about marriage lakini mwenyewe last time alipata boyfriend ilibidi atuletee kwa kamera. Ui jamani.
Aniambie Gigi, we ni lesbian, but asiniambie ati mimi ni lesbian ati nitapita na Mama Ojima. Where should I take Mama Ojima? Who told you? Say it, Gigi, she's lesbian. She was dating my mom. I'm your stepfather. How did you know that I'm Lele? If I was not dating you or if I was not dating your mother or your daughter, ungejua aje? Takataka hii.
Nimekuwa mko aje?
We,
Nimepata mmejam. Unajua sijakuanga around TikTok. I've been busy with other things. So nikasema leo venye ni Friday, wacha nizurure hapa TikTok kidogo. Napata mnainua kapunye. Kwani kumeendaje?
wacha nikuambie.
Unajua sisi Magitacha tumekaa hapa juu, tulikuwa kwa stori zetu, unaona? Mi hata nimepigiwa saizi jioni naambiwa ebu enda Diana Rose anakutaja. Ati mimi nilimwambia nimenyonga na Lady Jacqueline na mpaka ako na evidence. Nataka anipe hiyo audio. Nataka anipe pahali anirecord nikiongea na ye. Magitacha, I can never in my right senses ku have conversation na Lady na Diana Rose kwa simu. Penye najua ana record. Mimi na yeye tujaikaa chini tuongee.
Alikuwa amefungua live. Alikuwa amefungua live.
Alikuwa amefungua live leo amejifanya chizi.
Na amesema ako na hiyo recording.
Ebu niulize Magitacha, nyege zikimuwasha, kinembe kimuwasha, ni kama imepakwa kipilipili, akavaa suruali akikuja live.
Chekesha.
Ebu Gigi dance, ebu nikuimbia hapo dance. Ebu vaa hiyo gogos. Si ni yeye alikuja na suruali hapa ndio Bosskhan amtake. Ebu vaa hiyo gogos. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Akimtaniwa.
Ehe. Dangote babalao, babalao, Chibu babalao, babalao, Modi babalao, Soni babalao, akizungusha matiti 360 utafikiri ni nini?
Dangote baba lao. Zungusha matiti wewe, uzungushi matiti.
Utafikiri ni fan. Zungusha matiti, zungusha matiti.
Akaunti itaenda.
Akifikiria ati Bosskhan atamtumia hello how are you?
Kaa kwa kiti uzungushe matiti. Na wig. Wig ya makonge.
Eh? Amejaribu kila kitu mpaka kufunga chaja kwa kichwa ndio akuwe relevant. Diana Rose, tuliku excuse na upuzi yako. Unasikia, most of us don't want you hata utu mention kwa jina, kwa hiyo lips zako. Na mimi mtu mwenye ako na meno moja sijaribu kuta is an insult. Aya. Is an insult kunitaja na meno moja kwa mdomo yako kibogoyo. Respect yourself. I'll disrespect you. I mean cheesy my friend. Mean cheesy wewe.
Nenda, I support Kapunye kukanyagwa 24 hours.
Allah.
Anyway, Kapunye anakanyagwa.
Eh?
I support 100%.
Mtu ananitaja na meno moja.
Kanyaga, kanyaga Cinderella, kanyaga Kapunye.
Eh? Atanitaja aje Magitacha na yeye hiyo kinembe yake unaigonga teke kwanza ndio ipate network. Diana Rose, una nyege gani ya kutombwa? Una nyege gani ya kulambwa ama kutakwa na lesbian? Umejaribu oh, mpaka unaonea mboro ya Okari, unaionea 10 kilometers oh, Okari ndemboro, Okari aingi DM. Ukajaribu oh, Diana Rose ako na mboro kubwa oh, DM. Ukaenda mpaka ukaenda kwa motel na Firirinda nini Buda Boss akatoka mbio miguu niponye. Bado unakuja kuniaddress, unaniaddress na nini wewe? Ukajaribu hata dildo ikakukataa, ukachukua sufuria ukaingisha kwa kuma, bado watu wamekukataa.
My friend, ni utanizibia mdomo ama nikukalie na matako zangu kwa hiyo uso yako. Takataka. Mafi kubwa ya saa 5.
Lakini hiyo naye amekuchokoza Cinderella.
By the
It's been like forever tangu nisikie kumtaja.
way, Diana Rose, Diana Rose, she's a witch.
Hujai mtaja in a very long time.
Magi, umenisikia Magi, umenisikia tangu last year hata nikiaddress mtu kwa hii platform?
No, you don't.
Me, I change.
You don't imagine.
Ala?
You don't.
Ni rule ni nani Magi, rule ni moja.
Kama amekutaja leo amekuchokoza. Mi have been busy hata sijajua alikuwa live.
Rule ni moja Magi, don't mention me, I won't mention you. Na ukitaka enda kwa platform ya nguruwe, uende utume Interstellar nitukanwe my friend, I don't care. Na deal na wewe, you are my personal business. Wewe, after all huwezi kuja kabalagala. Nyo, hawezi nishika, hawezi tuma polisi. Nyo, ndakutusi wewe mpaka ushangae.
Si akuje hapa Uganda na mngojea, si akuje atushike.
Nakwambia Diana Rose akinikuja na polisi ndatoa surani nikunya nimpige mafi kwanza ya uso. Me as cheesy my friend. Wewe unafikiri wewe ndio peke yako umeenda mental hospital? Me cheesy my friend, sijapona. Ala.
But Diana Rose ako na tabia mbaya. Diana Rose, naomba unisikize, achana na jina yangu we mbwa, mi si rika yako. Takataka hii. Uko na akili. Ulisema mi sina akili.
Mwambie wewe ni children Gigi, mwambie wewe ni children akukome.
So hata mi mwenye yeah, imagine mi mwenye sina akili unani address. Achana tu na mimi. Diana Rose
Mimi Magi hata sijapona kitofu.
amesema mimi ni lesbian. Na mimi nikasema ni sawa, mimi ni lesbian, amesema ukweli, but nilikuwa na date na mamake mwenye alikufa. So Diana Rose, stay away from me. Alafu najua Magi, mimi nikianza kumtusi Diana Rose, watu wataanza kusema mimi niko na tabia mbaya. Mimi matusi zangu hazichaguangi.
Yeah.
Juu already nishamtusitusi hapa.
Anakuanga na hiyo habit.
Mimi anakuja
Unajua nasikia hata jana alifungua live na akanitaja na mi unajua I decided I reached a point where I just want to ignore her. But nasikia jana alinitaja, alifungua live akinitaja ati sijui ananiweka kwa list sijui ya wanawake sijui wenye wanashughulikia wanaume huku nje. But unajua why is Diana Rose at pains? Why is Kapunya at pains tukishughulikia wanaume? Mi nitashughulikia any man I want any time. Yes, it's my choice.
Magi ni vizuri amenitaja. Unaelewa? Ni vizuri amenitaja. Nitakwambia kwa WhatsApp vile tutapanga. Diana Rose my friend.
Kwisha, kwisha.
Diana Rose my friend. Hey.
Nimeshajua.
Tafuta tu, mimi naomba atafute unga ya wimbi akunywe my friend. Juu hii platform haitakaa mimi na yeye. I've been peaceful guys, I chose peace. But mimi unitaje kwa uongo. Unaona Magi, laiti ningekuwa nimeongea na yeye.
Cinderella.
Unaona Magi, I swear before God.
Yeah.
Laiti ningekuwa nimeongea na yeye nishaimwambia nimenyonga na Lady Jacqueline na hiyo kitu ni ukweli. Hata huwezi niona hapa nikipiga mdomo because I know it's true. But when it is a lie inaniuma. Inaniuma zaidi.
Mwambie alete hiyo recording kama anajiamini, achukue recording alete mahali ulimwambia umelala na Lady Jacqueline.
Hiyo tu ndo nataka kusikia. Hiyo tu Maggie Thatcher. Na mimi unaona mimi Maggie Thatcher, mimi si muaddress ati kwa platform yangu ati sijui wewe kwa platform ya mtu. Penye anapanda ndo mimi naenda hapo. Penye anapanda ndo mimi naenda hapo. Nikipewa tu mic hivi naanza na mtaratara. Naanza tu na kinembe yake. Naanza tu na matusi. Nitakufuata, nitakuandama mpaka unicheze audio sauti yangu. Mimi Cinderella nikiongea na wewe.
Lakini Kapunya anakuanga mchokozi. Hiyo nasi alikuchokoza tu.
Juu ameona platform jana ilijaa watu na ni kama tunataka kuhave a comeback. Unajua mimi nimekuwa too silent, to her inamaanisha nimeisha. Unaelewa? But to me it's peace of mind. Nimekuwa mgonjwa Magi and I told you.
Yeah, sometimes you just want your peace. Exactly. Sometimes you just want your peace.
Nimekuwa mgonjwa Magi. Sometimes I just need to that calmness in my mind. Lakini nitameza dawa niking'ang'ana na yeye.
Yeah, exactly.
Nitameza, nitarudia madawa niking'ang'ana na yeye. Haitaisha leo.
You know, sometimes people wanaonanga mtu ametake break from all these TikTok runs, wanafikiria ati you are a coward. You're not. Unajua saa zingine mtu unaamwanga tu utake a break ukuwe na peace yako. Unaona? Because we also have a life outside TikTok. Tuko na vitu za kufanya outside TikTok. We don't have 24 hours za kukaa TikTok. We don't. Personally, I don't have any 24 hours to spend on TikTok. Honestly, sina.
She's a wicked demon.
Nikuulize Maggie Thatcher, must she always have an opinion in everything? Ati paka ako na topic ya sexuality leo. What does she know about sexuality?
Kapunye knows everything. Everything.
Except kaburi ya bwana yake.
Everything, Everything Kapunye knows. Hakuna kitu Kapunye ajui.
Unakosea, kuna kitu ajui, ajui kaburi ya bwanake iko wapi. That's the only thing ajui. But anajua paka anajua paka mipango ya Amerika ya 10 years.
That is the only the line. That's the Hapo kwa kaburi is where she draws the line.
Ala.
She knows everything apart from where she buried her husband.
Magi kama Magi kama tuliaddress Otuoma paka kwa kaburi ya Otuoma, hata yeye tutamuaddressia bwanake paka kwa hiyo kaburi, mpaka tutafanya hiyo matanga.
That is where she draws the line.
Eh?
Hapo ajui, she knows everything else apart from
Alituweka tutukane mtu. Mtu anajua paka pesa ilichangwa Facebook 10 years ago. And you want to convince me that we ni chizi. We sio chizi. Diana Rose, mimi nilikwambianga wewe siku nitakupata nitakutafuna na meno wewe. Nitakutafuna kama modhokoi. Gigi, wewe na wewe ni nini mbaya? Gigi, Gigi, unaona sasa watu wako kuja kukusalimia wanapoesha hasira. Unaona vile umepoa? Unaona vile umepoa? Next time tuna address tukiko host. Hakuna mtu kupanda. Tunamaliza, tunazima kamera yetu, tunaenda tunatulia. Tutarudi baadaye. Hii naye tutapigana vita kama Idi Amin. Wacha nikwambie, unaona Faiza hiyo kitu unasema. By the way, like I don't know hata Maggie. Oh, I didn't want to talk about this lady. Ah,
I know. Because unajua normally very destructive.
Want to.
Akianza mvutano atakusumbua. Atakusumbua, utasahau biashara zako.
Shida ni moja Magi. Mimi hapa Kabalagala Uganda I'm idle.
Ule ni kivurugu.
Unaona? Mi sichoki pia. Mi am idle. Unaona mimi Magi sinanga job. Unajua mi si wewe ati nitaenda job kesho.
Exactly. At least amepata mtu mwenye hana kazi ya kufanya kabisa.
Mimi vile anataka tutapelekana.
Sasa huyo unaenda tu nalo. You have all the time.
Sina kazi ya Diane, sina kazi ya kufanya kwa hii maisha, ni mimi tu na yeye.
Hapo sasa.
Na nimesema hivi, by the time namalizana na yeye kinembe yake itawasha network. Juu najua ililala 10 years ago. That is why anawashwa na mtu kama mimi wa 32 years. Yani guys, I'm 32 years na mtu ananichungia kuma. How? Niko na ID, niko na international passport, ni death certificate nangojea.
Unajua vile unatukanwa, unatembea na mwanaume mwenye hana akili. You know she has to attack somebody with their relationship and organs.
Ameniambia ati mwanaume wangu ana akili.
See, that is the next insult atakupea.
Hey,
Ambaye unatembea na chokora.
Woi, ninaweza pigania Mnigeria mpaka kukufa.
Mwenye anakwambia mwenye anakwambia unatembea na chokora yeye akumbuke alitombwa lini mwisho.
Faiza, mimi unaona Diana Rose, ufai kumpea space apumue, lakini Magi we na wewe aki Magi Gigidola, Magi did a very good thing, nikacheka kwa nyumba yangu. Magi, unajua tunaitanga Diana Rose Kapunye, lakini tunamuitianga huko kando kando. Magi alienda kwa sura yake direct, alafu anamuita Kapunye, Kapunye.
Si yeye ni Kapunye. That is her name. Yeye hatubadilishi. It is Kapunye.
Lakini Magi Lakini Magi hakuna mtu ashaimuita direct kwa uso yake, tunamuitianga huko kando kando.
Yes, I'm the first person nimemuitanga hiyo jina kwa uso yake and I know it's more painful because of the relationship we once had.
Eh? Na yeye nikuulize Magi, si alikuwa
Aminingi najua anakanga mahali aminingi ni mimi leo hii namuita Kapunye, aminingi. I'm sure anaamkanga anajiangalia kwa kioo kwanza aconfirm kama yeye ni Kapunye.
Lakini Magi hapo iliweza unaona vile kwanza vile hiyo courage ya kupanda hapo, alafu nakusikia unasema Kapunye, Kapunye, uko sawa Kapunye.
Ah, unajua Alikuwa ameimaginingi akianza ma threats and all the bullshit she was doing ati nitamtoroka nani. Tulienda bumper to bumper hadi mwisho, kwani ni kesho?
Mimi unaona ukimwita Kapunye nilikuwa naongeza chupi kitenge, chupi kitenge.
Iwe Cinderella.
Unaona Magi, mimi nilisema
Huko na ilibidi aende huko na nilimlemea hadi ikabidi aende atafute backup ya Paulina Chiedha.
Akajifanya ati hajasikia ati alikuwa amemute. Unajua kalikuwa kanasikia na ilikuwa inamuingia. Unaona alikuwa amefurisha mizizi ya mafi hapa kwa shingo.
Nilimlemea bana,
Alikuwa amefurisha mizizi ya mafi hapa kwa shingo.
nilimlemea hadi akaenda kutafuta backup.
Alikuwa amejua akikaa,
Nilimlemea mpaka akatafuta backup na venye anajifanyanga konki master.
Unajua alikuwa amejua akikaa hapo chini ya mapaja ya na Mwakio hakuna mtu atapanda hapo Hakuna mtu atampata. Wacha Magi aingie Kapunye.
Yeah.
Uko sawa?
Alikuwa anafikiria Mwakio atanipandisha. Mimi sina issues na Mwakio. Hakuna vile Mwakio angekosa kunipandisha, and Mwakio was very clear from day one that yeye hii vita yetu hataki kuwa involved. Mwakio alijitoa, alisema yeye hataki kuwa involved kwa vita yoyote.
Alafu alifikiria Unajua, alafu alifikiria juu aliaipea hiyo, aligift Mwakio hiyo the other day wakimtukana huko, alifikiria Mwakio atakurukia.
Saidia,
Alikuwa amengojea Mwakio afanye the dirty work. So unajua akikaa kwa platform anangoja nyinyi mfanye the dirty work. Nyinyi sasa ni wenye mko hapo kwa guest, nyinyi ndio mtukanane on her behalf. Woi akapata huko hakuna masojas, wacha aachwe kwa arena.
Mwakio hataki kutumiwa vibaya.
Ndo vile inafaa. Unaona Magi, me I regret a lot. Ati kufuatana na Diana Ross napigana vita yake. I regret myself.
Ah, Mwakio hataki kutumiwa vibaya. Hapo alijitoa vizuri pole pole.
I regret.
Unajua Kapunya alikuwa ametarajia Mwakio atamsaidia vita zake na mimi.
Alikuwa anafikiria huyu ataanza oh, akashangaa huyu amenyamaza pia hiyo akusikia.
After aliona Mwakio is not yielding.
Akashindwa, alafu juu anajua Mwakio anaweza pia anaweza mgeuka. Unajua normally, unaona normally Magi angesema hebu drop huyu mjinga, hebu nipe mod, unaona? Alishindwa hata kusema apewe mod.
Yeah, normally that's what she does. Drop huyu, drop huyu, huyu simtaki hapa, nipatie mod.
Angeanza toa huyu malaya hapa, toa huyu mjinga. Alijua akisema hivyo atapigwa stopover ingine ama ye pia ageukwe hapo. Akanyamua kunyenyekea.
Haezi jaribu hiyo. No, let me tell you, Cinderella, she knows the places where she can do her bullshit. Anajuanga vizuri the places she can do her bullshit. Si usifikirie ajui.
Aende anitumie minions zake, sijui kina nani kina nani, wote nitawagather them vile niliwafanya wakati alitoka TikTok, moja by moja. Mi naye niko na nguvu. Ai, msicheze my friend. Unaona Magi, huku tulikuwa tunataka kuaddress vizuri, Gigi akapandisha mtu akaanza kutuma salamu hapa. Hiyo ndio kitu imefanya tumepoa. But kesho asubuhi mimi na Busa, Valentine's Day nataka kumrombosa vizuri.
Enda utafute busa.
Nitakurombosa kesho.
Enda utafute busa kwende nalo.
Nitakupepeta vizuri.
Kwani ni kesho?
Nitampepeta pepeta kesho asubuhi because she's mentioning me for no apparent reason. And why is she attacking mimi mwenye niko na mental illness? Why? And you're standing for mental illness wewe? Eh? Wewe ndo ulisema nisimeze madawa, nikakuja hapa hivi na bipolar, nikaenda nikatukana Rachel Otoma. Eh?
You think she stands for anything?
Mbona anani attack Magi? Me have been peaceful.
Hizo vitu zote nakwambia hapa, sijui mental health, sijui nini nini, hizo vitu zote zinakwanga mboka. Hata hii politics yenye anajifanya sahii ati afanya politics si ni mboka.
Lakini atapigwa kura na nani? Watu wamjui.
Wewe unafikiri yuko interested na kupigiwa kura? Kapunya yuko interested na kupigiwa kura.
Oh, kuconnect funds.
Kapunya is interested in the money that you can gather in the name of vying. Wewe kwani usikuwe myopic wewe nawe Cinderella.
Eh. Ati ni jini kisirani.
Mboka.
Ni jini kisirani.
Haya ataanza kuandikia ona. Ataanza kuandikia, unajua there are some organizations that support women in politics wenye wanataka you can write a letter there, unawaambia. Yeah, there are some organizations that do that, they support women into politics. That's what she's planning to do. Ataanza kuandika andika tu barua twake hapo, oh nisaidieni, I'm vying, I don't know where. Si kidogo kidogo maybe wameshampatia tu hela. Kapunya komboka.
Magina, unajua hata kuko kwa Kunilicious nilisemanga, unaona hiyo yako, unaona ile yako mlienda mkafanya campaign huko na kuna videos. Hiyo kitu alitumia, anatumia. Hiyo kitu anatumia kupata do.
Yeah.
Hiyo kitu anatumia kupata do.
Akomboka.
Yeah.
Akomboka, let me tell you. Ati watu wanafikiria ati Kapunya ameingia ati women rep ya Homa Bay ati anataka kura.
Angekuwa hayuko mboka
Kapunya is not interested in anybody's kura.
Na hata anapigiwa kura aende wapi?
Akomboka bana. She's targeting hizo pesa wenye wana, that's her target. Si ati ni kura.
Nilikuwa nimetoka kujivinjari, sikuwa nimekunywa busa vizuri. Hiyo nimempapasa guys, comment section msijali, hiyo ilikuwa tukupapasa. Kesho asubuhi ndo nitammaliza. Nataka nisikize hizo recording tena ziniume. Utaniambia vizuri wewe unanitafutia nini? Hawezi pata kura yoyote favored. Anapigiwa kura na nani? Nani anamjua kwa ground? Mtu amekaa hata Afrika hawezi kuja.
Ni blogger mgani amemrecord Cinderella?
Nani TikTok depression ametuletea, ametuchezea kidogo, sijui kama amepost.
Ah, okay.
Unajua mimi nimetoka kujivinjari nikaingia nikapata Gigi akiaddress, hata sijataka kujua, ndo TikTok generation akaniekea hapa, nasikia na swear mpaka mimi ni ako na audio, ako na evidence, which is a lie.
Mwambie usimwache hadi akutolee hiyo audio, usimwachilie hadi akutolee hiyo audio.
Magi, nikikumbuka nilienda kupiga huko Rachel Otuoma nikifikiria kuna video ati Rachel Otuoma alikuwa anapiga Otuoma wakati Otuoma alikuwa mgonjwa akitesa mtoto wa Otuoma. I regret kusikiza huyo mama.
Unajua hiyo kitu, unaona hiyo kitu ya Otuoma, watu tu blame nayo and the orchestrator yuko tu hapa anazunguka. The orchestrator ako tu hapa, Otuoma yuko tu hapa.
Hiyo ndo kwanza inaniumanga. Kitu uniuma, watu wanani blame nayo na sisi pia tulibebwa tu ufala.
Tulikuwa spectators. Me, I was a spectator. Yeah,
By the way, Magi, wewe hukuchangia chochote. Wewe hukukuwa hata unashughulika nayo.
because anapenda Wakufi. He loves Wakufi. He's in love with Wakufi, guys.
Unaona nini? Hey, aki mimi na jam.
Hebu tafuta busa kesho, mimi nitakuja kufanya tap tap.
Magi, kesho mimi naamka, hata sidhani kama ni kesho. Unajua mimi silali leo. Wacha nitafute. Mimi silali leo, tunasherekea leo tukidinyana mpaka asubuhi. Asubuhi ikiingia tu hivi, niko na wewe Diana Rose kwa platform yangu. Nataka ni address
Kwenda. We Gigi Dola, si wewe ndiye aliendaka kulipa alikoni wangu dona ati akutafutia mapolisi Uganda.
60K. Magi, mimi akuje Kabalagala, akuja nipate na hiyo 60K.
Hivi unakumbuka mapolisi wakilipwa 60K, 60K yenye ikujulikana ni gani? Yani yako busy alikuwa anakimbisha naye pande hii ameoshwa. Lakini Gigi si ulikuwa unakanyaga them days. Nasikia kutafuta hizo TBT.
Na nikuulize Magi, mbona anakuanga intimidated na mtu akifanya kitu kwa hii platform na itokee perfect? Ama si Diana Rose alikuja kunibeg wacha nitumie kunibeg. Are you not the one who came to beg me atunataka kukuwa lawyer kwa koti yangu mpaka tukafanya lawyer, tukafanya court case? Si wewe ulikuja kunibeg ukuwe involved kwa koti yetu? You like what we do. Wacha kujifanya unatuchukia. You want to be among us. Ala, jana ulikuwa una fly in kwa koti yetu kufanya nini? Ulikuwa una fly in kwa nini? Because it was so interesting. Ala, ukatoka hapo ukaenda kufungua yako, hakuna mtu alikuja. Leo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.